Ambapo wakazi wa eneo la Kangundo katika kaunti ya Machakos sasa wanaitaka serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo baada ya mhudumu wa bodaboda kumvamia na kumuua kwa kumdunga kisu mteja wake. Katika kisa hicho cha kusikitisha, mtu mmoja alifariki papo hapo huku mtu mwingine akiendelea kuuguza majeraha mabaya hospitalini. Polisi eneo hilo wanasema kwamba wanachunguza kisa hicho huku wakimsaka mshukiwa wa mauaji hayo. Vera Albata na taarifa kamili.
Wakazi hao wanaonekana kusikitishwa, wengi wakiwa bado wameshangazwa na tukio hilo. Hii ni baada ya kufika katika eneo hili ambapo mtu mmoja aliuawa na mwingine kujeruhiwa vibaya baada ya kuvamiwa na mhudumu wa bodaboda. Jamaa ya wawili hawa wanasema aliwaambia waabiri bodaboda hiyo kuelekea katika kituo cha polisi ya Kangundo kupiga ripoti kuhusu ndugu yao ambaye aligongwa na kujeruhiwa na mhudumu wa bodaboda.
Kaambia wale wengine ndugu zake walikuwa pamoja na yeye waingie kwa hiyo bike ndio tuje tuandikishe police station. Nikapigiwa simu nikaambiwa yule ndugu mwingine wake ni mkubwa yake amedungwa na kisu na ametuacha.
Susan Dauti anasema alisikia kelele na kuharakisha katika eneo hilo kujua kilichokuwa kinajiri.
Tukifika tukakuta watu wakipika ndulu kabisa, tukasikia ni wasichana wa mtu ameuawa hapa kwa Kituneni. Nataka tuwekewe mulika mwizi kwa sababu wanafanyiwa kisa mingi kabisa. Kuna watu wamekongewa, wamepikiwa hapa, wengine wakapikwa wakapikwa, tukasikia hapa ni babaya, tunataka tuwekewe mulika mwizi.
Aidha, wakazi wameitaka serikali kuwahakikishia usalama wao huku wakisema visa vya uhalifu vimekithiri eneo hilo.
Kama wakazi wa Kituneni, Tala, Kangundo, tunasema ya kwamba tunahitaji haki, maana wananchi wa kawaida ndio wanaumia na ndio wanaisha, na hivi sasa familia inalia na inataka haki.
Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika makafani ya Machakos huku polisi wakianzisha uchunguzi kufuatia tukio hilo. Vera Alberta, TV47.
Asante sana mwanahabari wetu Vera. Kwingineko ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi